Moja kutoka studio za Mbinguni Duniani, hapa huduma ya utukufu Igoma Shamaliwa B, huduma inayoongozwa na nabii wa Bwana Nabii DL. Njeni. Bwana Yesu asifiwe. Hapa studio tumekarimiwa neema ya kuwa na nabii wa Mungu Nabii DL. Njeni, ambaye asubuhi ya leo amepewa mafunuo na Roho wa Mungu, naye atatuongoza katika maombi maalum, maombi ya kuyaamuru mapambazuko yetu. Karibu nabii wa Bwana.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujumbe special wa maombi yatakayofanya kila siku ya maisha yako ibadilike.
A special message of prayer that will make you change every day.
Unaweza ukawa na nafasi ya kubadilisha hatua za maisha yako.
You can have a chance to change the steps of your life.
Biblia inasema kwa habari ya siri ya asubuhi.
The Bible says about the secret of the morning.
Katika Maombolezo 3,
In the book of Lamentations chapter 3, the Bible says,
Biblia inasema ni mpya kila siku asubuhi.
are new every morning.
Kwa kuna kitu unaweza ukakifanya
So there is something that you can do
kwa njia ya maombi kikafanya kila asubuhi yako ikawa mpya.
through prayers, and it will make your mornings to be new.
Kumbuka, maisha yanasubiria wewe ufanye kitu kwa njia ya maombi.
Remember, life is waiting for you to do something through prayer.
Maandiko yanasema usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali.
The scripture says, do not be anxious about anything, but in everything through prayer and supplications.
Kwa nini unahitaji maombi?
Why do you need prayer?
Kwa sababu Mungu ameagiza kila unalolifanya litahusika na maombi.
Because God has ordered that everything you will do will be concerned with prayer.
Basi sasa
So now,
kuna watu wawili wametajwa au viumbe viwili vimetajwa vyenye nguvu ya asubuhi.
there are two people who have been mentioned with the power of the morning, or two creatures.
Mmoja wapo ni adui yetu Lucifer,
And one of them is our enemy, Lucifer,
aliyetajwa kama nyota ya asubuhi.
who was mentioned as the morning star.
Alitajwa kama nyota ya asubuhi na alianguka na hiyo nguvu kama nyota ya asubuhi,
He was mentioned as the morning star, and he fell with that strength as the morning star.
ambayo inawafanya watu wake wanapofanya mambo ya giza asubuhi
And that makes his followers, whenever they do dark things in the morning,
wanaamua siku zetu ziweje.
they have the ability to decide on how our days will be.
Hata kama ulikuwa mzima, wanaweza kaamua uwe mgonjwa.
Even if you are healthy, they can decide for you to be sick.
Hata kama biashara ilikuwa inaenda, wanaweza wakaamuru
Even if the business was okay, they can decide.
wateja wasimame.
They can decide your customers to stop coming.
Hata kama ulikuwa unaendelea na maombi, wanaweza wakaamuru
Even if you are proceeding with the prayers, they can decide
hali yako ya maombi iwe mbaya.
your situation of prayers to be bad.
Hata kama ulikuwa unaendelea na ndoa,
Even if you are going on with your marriage,
wanaweza wakaamuru tu asubuhi mume wako au mke wako akabadilika.
they can command the morning and your husband or your wife changes.
Na sote tunajua imekuwa yakini kabisa, imekuwa bayana kabisa kwetu wazi
And this has been
wote kwamba tunapatwa na mambo
open to us, that all of us, we are gotten by things that we did not expect,
ambayo hatukutegemea, aidha ndani ya wiki au ndani ya siku au ndani ya mwezi,
whether in the week or in the day or during the month,
lakini ghafla siku inabadilika.
but suddenly you find the day changes.
Sasa basi,
Now,
siri ya kushikilia maisha yako
the secret that will hold your life,
kama ambavyo wako nayo watu wa giza.
just like the dark people have, the people of the dark kingdom have,
Kuna nguvu ziko katika mbingu zinazotawala duniani,
there are powers on the heavens that rule the earth.
kama anavyosema katika Danieli 5:26,
Just like he says in the book of Daniel chapter 5 and verse 26,
ufalme wako mwanadamu utakuwa imara
your kingdom
pale utakapojua
will be established when you will know
ya kwamba mbingu ndizo zinazotawala
the heavens ruleth.
nchi.
The
Heaven rules earth.
heaven rules the earth.
Kwa tunatakiwa tujue hiyo siri
So we are supposed to know this secret, that
ya kwamba Mungu ni wa ajabu sana. Anasema hivi katika Ayubu 38:12, Je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza?
God is very mighty, that he says in the book of Job chapter 38 and verse 12, have you commanded the morning
Kuna mazingira ambayo inatakiwa tuyajue
from when your days began? There are things that we are supposed to know
katika maombi ya kuamuru asubuhi.
in the prayers of commanding the morning,
Asubuhi iendeje, iwe na matokeo yapi?
how the morning would be.
What results should the morning bring?
Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema usiku kucha kutakuwa na shida,
Because the Bible says all through the night there will be trouble,
lakini asubuhi furaha yaja.
but joy comes in the morning.
Lakini maandiko yanasema ni mpya kila siku asubuhi.
But the scripture says they are new every morning.
Na maandiko yanasema wakaamka asubuhi na mapema,
And the scripture says they woke up early in the morning.
akawaambia, mwaminini Mungu mtathibitika,
And he told them, believe God, you will be established.
waaminini manabii mtafanikiwa.
Believe his prophets, you'll be prosperous.
Nataka uweke imani
I want you to put your faith
asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo,
this morning in the name of Jesus,
ili katika imani hii twende na andiko hili moja
so that through this faith we can go with this one scripture that they are new every morning, and that have you commanded that morning
kwamba ni mpya kila siku asubuhi, na kwamba je, umeiamuru asubuhi hiyo sasa iende sawasawa na upya ambao Mungu ametaka?
to happen and to be as new as God wanted it.
Yes. Sasa sikiliza, omba na mimi maombi haya ambayo Roho Mtakatifu amenipa.
Now listen, pray with me this prayer that the Holy Spirit has given me.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mkuu, wewe wa ajabu.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, you are great, you are wonderful.
Ninaita huruma zako juu ya maisha yangu.
I call upon your mercies over my life.
Najitakasa mwili, nafsi na roho na moyo wangu.
I sanctify my body, my soul, and my spirit, and my heart.
Ninakuja kwa kuwa hatua za maisha yangu zaimarishwa na wewe kila siku.
I come because the steps of my life are strengthened by you every day.
Ninaiomba damu yako ianze kushuka na kumiminika na kuniosha na kunisafisha na kunifanya niwe katika hali ya kupata kibali mbele zako.
I pray that your blood may come and cleanse me and wash me and make me obtain favor before you.
Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante.
Father, thank you. Father, thank you. Father, thank you. Father, thank you.
Wewe ni pekee, wewe ndiye wangu, wewe ndiyo jabali, wewe ndiye jabali, wewe ndio jibu langu, wewe ndiye unayenisikia.
You are the only one. You are mine. You are my refuge. You are my answer. You are the one who hears me.
Nami ninasema kama Daudi, nasema kama Daudi ya kwamba ninakupenda sana wewe uliye nguvu zangu, uliye nguvu zangu, uliye nguvu zangu.
And I say as David, said, that I love you. You are my strength. You are my strength. You are my strength.
Asante.
Thank you.
Ninavikwa uweza wa roho ya maombi na neema ya maombi, nipate kusimama sawasawa. Dakika hii ninasimama tena katika uwezo na nguvu zako, maana ni Roho wako anayetuwezesha.
I'm entering into the power of prayer. In this minute I stand by power and by your strength. Because it's your Holy Spirit who enables us.
Uwezo wangu hautanishindia tena.
My power will not overcome for me.
Ninaanza kusemesha mbingu, mbingu nazisemesha zinazotawala dunia, mbingu za mbingu katika ufalme wa giza, kwa maana kupigana kwangu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka zilizopo ulimwengu wa roho.
I now speak upon the heavens, the heavens that rules the earth, the heavens that of the heavens in the dark kingdom, because our weapons of war are not carnal.
Baba yangu, ninaingia tena katika malango haya katika jina la Yesu Kristo, nikija katika kiti cha rehema na neema, nipate neema ya kunisaidia.
My Father, I come into these gates again in the name of Jesus Christ. I come to the throne of mercy and grace to obtain grace to help me.
Oh Yesu, oh Yesu, oh Bwana, oh Bwana, ninaamuru sasa, hii tabia yangu imetosha.
Oh Jesus, oh Jesus, oh Lord, Lord, I command now. My problems are enough.
Mambo yaliyofanywa usiku yakapandwa na wachawi, yakapandwa na ufalme wa giza, yakapandwa na watu wabaya, yakapandwa na mashetani.
Things that were done at night by the witches, that were planted by the dark kingdom, that were planted by bad people, that were planted by the devils, because it is written, when people slept at night, the enemy came and planted.
Maana imeandikwa, watu walipolala usiku, akaja adui akapanda magugu. Chochote adui alichopanda, ambacho maandiko yamesema ya kwamba mapando yoyote yasiyopandwa na Baba yatang'olewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Whatever the enemy came and planted, the tares that the scriptures said, every plant that has not been planted by the Heavenly Father will be uprooted in the name of Jesus Christ.
E Bwana, e Mungu, e Mfalme, ninaomba sasa kwa mamlaka, ninaamuru asubuhi hii mapando ya adui yang'oke, yaliyopandwa kuharibu hali yangu ya kiroho, yaliyopandwa kuharibu familia yangu, yaliyopandwa kuharibu hali ya uchumi wangu, yaliyopandwa kuharibu nafsi yangu, yaliyopandwa kushambulia afya yangu katika mwili, yaliyopandwa kunivurugia mahusiano ofisini, mahusiano katika jamii, mahusiano ndani ya kanisa, mahusiano ndani ya familia.
Eh, Father, oh Father, oh God, oh King, I pray now by the authority, I command this morning all the plants of the enemy to be uprooted, that were planted to destroy my spiritual situation, that were planted to destroy my family, that were planted to destroy my economy, that were planted to destroy my soul, that were planted to destroy my health, that were planted to destroy my relationship at workplace, my relationship in my society, my relationship with people in the church, my relationship in my family.
Oh Baba, una nguvu.
You are powerful, God.
Ninaamuru asubuhi ije na mapambazuko mapya juu ya kazi yangu.
I command this morning to come
Kibali nilichopoteza kije upya, ukipata nilichopoteza kije upya.
with new dawn in my work. May the favor that I lost come anew.
Mume niliyempoteza arudi Kwa upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
May the income I I lost come. May the husband that I lost come in a new way. In the name of Jesus Christ who lives.
Oh Bwana, ninaamuru mapambazuko haya yaje na hamu ya kiroho ya kuomba, yaje na kiu na njaa ya neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Father, I command this morning to come with a desire to pray, with the hunger and thirst of your word. In the mighty name of Jesus Christ, I command this morning to come with blessings, my blessings that have been hindered the whole year.
Ninaamuru mapambazuko haya yaje na baraka zangu ambazo zimezuiwa mwaka wote. Ninaamuru mapambazuko haya yaje na mawazo ya kiroho ndani yangu, mawazo ya utajiri ndani yangu, mawazo ya ushindi ndani yangu, mawazo ya mpenyo ndani yangu, mawazo ya ubunifu ndani yangu, mawazo ya uzalishaji ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I command this morning to come with thoughts, spiritual thoughts in my heart, the thoughts of wealth in me, the thoughts of victory in me, the thoughts of breakthrough in me, the thoughts of creativity in me, the thoughts of productiveness in me. In the name of Jesus Christ who lives.
Yale mawazo ya kimungu nipate kuwaza.
Those thoughts, godly thoughts, so that
Ninaamuru asubuhi hii mateso yasiinuke mara ya pili kama ilivyoandikwa, kwa njia ya neema ya mawazo.
I command this morning, may the sufferings not come for the second time as it is written. Through the thoughts, I command this morning to come with productive thoughts, to come with thoughts full of God's power, thoughts that can bring down the stronghold of the devil, the thoughts that can make every thought to obey Jesus Christ.
Naamuru asubuhi hii ije na mawazo yenye rutuba, mawazo yenye nguvu za Mungu, mawazo yenye kuangusha ngome za mashetani, mawazo yenye kuteka kila fikra ipate kumtii Kristo Yesu Kristo. Asante Bwana, kwa kuwa neno lako ni wazo langu sasa, nami ninaamuru mawazo mengine yaporomoke, mawazo yanayoshambulia nafsi, mawazo yanayoniweka mbali na Mungu, mawazo yanayoniweka mbali na hofu ya Mungu, mawazo yanayoniweka mbali na uwepo wa Mungu, mawazo yanayoniweka mbali na ushirika wa Roho Mtakatifu yapate kutoweshwa kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus, because your word is my thought now. And now I command all other thoughts to fall. The thoughts that attack my soul, the thoughts that put me far away from God, the thoughts that put me far away from the fear of God, the thoughts that put me far away from the presence of God, the thoughts that put me away from the fellowship of the Holy Spirit, may they be lost in the name of Jesus Christ.
Ninaamuru asubuhi hii ije na malaika wa kunifungulia njia, ije na malaika wa kunitia nguvu, ije na malaika wa kuniamsha kimafanikio, ije na malaika wa kunioponya na mabaya, ije na malaika wa taarifa kama alivyopelekewa Danieli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I command this morning to come with the angel to open my ways, to come with the angel to strengthen me, to come with the angel to awaken me prosperous, to come with the angel to save me from evil, to come with the angel of good news, just like Daniel, in the name of Jesus Christ.
Ninaamuru asubuhi hii ije na malaika wa kuharibu wachawi waliokusanyana, kama ilivyoandikwa ya kwamba yamkini wamekusanyana, lakini si kwa shauri lako e Mungu.
I command this morning to come with the angel of punishing the witches who have gathered themselves, as it is written, they would have gathered, but not for me.
Wote waliokusanyana kinyume wataanguka kwa jina la Yesu Kristo.
All those who have gathered against me will fall in the name of Jesus Christ.
Baba, ninaamuru asubuhi hii ije na nguvu ya mimi kuwatawanya wote wabaya.
Father, I command this morning to come with the power of me to scatter all my enemies.
Ninaamuru asubuhi hii ije na aibu ya adui zangu, ije na kisasi cha adui zangu, ije na nguvu ya kuwafanya adui zangu watawanyike mbele yangu, ije na nguvu ya kuniinua juu ya walioniinukia.
I command this morning to come with the shame of my enemies, to come with the vengeance of my enemies, to come with the power to make my enemies to be scattered in front of me, to come with the power to lift me over those who had lifted themselves over me, to come with the power to make all those who hate me to change.
Baba, ninaamuru asubuhi hii ije na nguvu ya kuwafanya wote wanaonichukia kugeuza kibao. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Ninaamuru asubuhi hii, ninaamuru asubuhi hii, ninaamuru asubuhi hii ije na baraka zilizofungwa na mlango wa kufunguliwa.
I command this morning. I command this morning. I command this morning to come with the blessings that were bound and the door to be opened.
Naamuru mpenyo juu ya asubuhi hii, mpenyo wa kiroho, mpenyo wa fedha, mpenyo wa ndoa, mpenyo wa mipango kwenda, mpenyo wa safari kufanyika, mpenyo wa ujenzi, mpenyo watoto kufanikiwa kwa upya katika masomo yao, mpenyo wa mume na mke wangu kufanikiwa katika kila wanachokifanya kazini, kwenye biashara, mpenyo kwenye kila eneo, maana Yesu ni njia, naye anafanya kuta za mashetani kuanguka na hata njia kufanyika hata jangwani, katika jina la Yesu Kristo.
I command breakthrough, spiritual breakthrough over this morning. Marital breakthrough, breakthrough for my plans to work, breakthrough for construction, breakthrough for my children to prosper in a new way in their studies, prosper of my husband or my wife to succeed in whatever they do in their businesses or their jobs, breakthrough in every area, because Jesus is the way, and he makes the walls of the enemies to fall, and so that the way may be made even in the desert, in the name of Jesus Christ.
Baba, umesema ya kwamba tusiyakumbuke mambo ya kwanza wala tusiyatafakari mambo ya zamani.
Father, you have said we should not remember the former things or meditate the things of the old, because behold, you are doing something new.
Tazama, wewe unafanya jambo jipya, leo ni mpya hii asubuhi.
Today it's new.
Naamuru upya juu ya mtazamo wangu, upya juu ya kila kitu ninachotakiwa niende nacho kwa kiwango kingine.
I command newness over my mentality, over everything that I'm supposed to walk with in a new level, oh Lord.
E Bwana, nipe neema ya kiwango kingine kiroho, kiwango kingine katika kukuona katika uchumi, kiwango kingine cha kukuona katika hali ya business, katika hali ya biashara, kiwango kingine e Bwana katika hali ya kibali, katika hali ya heshima, katika hali ya mipango, Katika hali ya mwenendo, katika hali ya mimi kukutumikia kwa uaminifu, nipe kiwango kipya, maana ninalo neno ya kwamba imeandikwa, umenifanya chombo kikali na kipya.
Give me grace over a new level, grace over a new level in my economy, grace of new level to see you in my business, to see you, oh Lord, a new level in favor, in In plans, in me serving you faithful, give me a new level, because I have a word that it is written, you've made me
Oh, leo e Bwana, umeyafanya mambo ya kwanza kupita na umeyatangaza mambo mapya.
a new instrument, a new. You've made the former things to pass, and now you are announcing the new things.
Sasa unayatangaza mambo mapya.
You are announcing the new things.
Ninaamuru upya uje asubuhi ya leo, upya juu ya kila eneo, upya juu ya kila eneo.
I command newness to come this morning. Newness in every area.
Mapepo, nguvu za giza zinazozuia upya, zilizoambatana na kupatana, zilizofanya maagano na mashetani na wachawi kwenye kilinge chochote, wachawi wa kijijini, wachawi wa kazini, wachawi wa mtaani, wachawi wa kanisani, wachawi wa majirani, wachawi mahali popote, wanaolishika jina langu ili niende hivyo hivyo, ninaamuru leo, hamtalishikilia tena jina langu, hamtaishikilia tena nyota yangu, hamtashikilia tena chochote kilicho cha kwangu.
All the demons, powers of darkness that are against newness, that have agreed, that have made covenants with the devils, with the witches, in any area, witches from my village, witches from my workplace, witches from my neighborhood, witches from my church, witches from anywhere, wherever they are holding my name so that I can die. I command now in the name of Jesus, you will not hold again my name. You will not hold again my star. You will not hold again anything that belongs to me.
Leo kinarudi.
Today, everything that is mine is coming back.
Naamuru nguvu ya marejesho, maana Bwana amesema nitairejesha miaka iliyoriwa, miaka iliyoriwa.
I command the restoration power, because God has said he will restore the years that were eaten.
Ninaamuru iliyoriwa ianze kurejea asubuhi ya leo.
I command the years that were eaten to start being restored right now.
Miaka iliyoriwa kiroho, miaka iliyoriwa kibiashara, ndoa yangu iliyoriwa ianze kurejea kwa upya.
Ears that were eaten spiritually, my marriage that was eaten, to be restored in a new way.
Mungu wa upya uliyefanya mbingu mpya, Mungu wa upya uliyenipa kuzaliwa mara ya pili ili niwe kiumbe kipya, Mungu wa upya uliyelifanya agano jipya liwe na nguvu kuliko agano la kale, Mungu wa upya uliyeamuru ya kwanza, mambo ya kwanza yamekwisha kupita, tazama umeyafanya yote kuwa mapya.
God of newness, who made new heavens, God of newness, who gave me to be born again so that I become a new creation. God of newness, who made a new covenant to become powerful more than the old covenant. You, God of newness, who commanded the first things, and you said the first things are past, and now you're making these things to be new.
Ninaamuru nguvu ya upya ipate kutiririka juu ya maisha yangu, juu ya asubuhi ya leo, juu ya asubuhi ya leo, juu ya asubuhi ya leo.
I command the power of newness to be manifested in my life over this morning, over this morning, over this morning.
Nguvu zako Bwana zije kwa upya.
Your powers, oh God, may they come in a new way to me.
Yamkini nimechoka, nimekata tamaa mahali popote nilipopigwa kwenye nafsi, nilipojeuriwa ndani ya moyo, Baba ninaamuru, maana umesema hata wenye nguvu watachoka, vijana watazimia, lakini wakungojao watapokea nguvu mpya.
Maybe I'm tired, maybe I've given up anywhere that I've been striking in my soul, where I've been hurt in my heart. Father, I command, because you have said, even the strong will fail, even the youths will fail, but those who wait upon you shall receive strength.
Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, naamuru nguvu mpya juu ya kiroho changu, juu ya afya yangu, juu ya mipango yangu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, nguvu mpya Bwana, mahali ambapo nilikuwa nastahili aibu nipate utukufu maradufu.
Father, in the mighty name of Jesus Christ, I command new strength over my spiritual life, over my health, over my plans, over my businesses, over my workplace. I command new power anywhere where I was supposed to receive shame, I receive much glory.
Naamuru malango yote ya mafanikio kuwa wazi, malango ya mafanikio ya kiroho, malango ya mafanikio ya huduma, malango ya mafanikio ya biashara, malango ya mafanikio ya kazi, malango ya mafanikio ya uzao wangu na watoto wangu, malango ya mafanikio ya familia yangu yawe wazi, kama ilivyoandikwa ya kwamba malango yako yatakuwa wazi.
I command all the gates of prosperity to be opened right now. Gates of prosperity spiritually, gates of prosperity in my ministry, gates of prosperity in my business, gates of prosperity in my workplace, gates of prosperity in my children, in my family, to be open as it is written. And your gates will be open this morning.
Asubuhi ya leo mlango funguka, asubuhi ya leo mlango funguka katika jina la Yesu.
I command the door to be open. I command the door to be open in the mighty name of Jesus.
Naamuru asubuhi ya leo iwe asubuhi ya kuondoka, iwe asubuhi ya hatua mpya, iwe asubuhi ya kupiga hatua ya kiwango kingine, maana imeandikwa, ondoka uangaze, nuru yako imekuja, maana Bwana amekuzukia wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I command this morning to be a morning of arising, a morning of a new step, a morning of stepping a new step of another level, because it is written, arise and shine, your light has come, because God has risen upon you. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, where I was being held, where I was stagnant, in the mighty name of Jesus, that power of witchcraft that was gluing me to be in the same way, I command it.
Pale nilipokuwa nimeshikwa, nimekuwa stagnant, kwa jina la Yesu Kristo. Oriabasa, ile gundi ya kichawi iliyonigundisha niwe vile vile, Baba ninaamuru kuondoka, hatua zangu zianze kupiga hatua.
I command my steps to start stepping.
Oh, naamuru maendeleo, naamuru nuru mpya.
Oh, I command prosperity.
Oh, rabasakata, asubuhi ya leo iwe hatua ya kuondoka kwenye umaskini, iwe hatua ya kuondoka kwenye dhambi, iwe hatua ya kuondoka kwenye madeni, kwenye hofu, kwenye kifo, kwenye mauti, kwenye mabaya niliyokuwa nimeambatanisha nayo.
Oh, I command in the mighty name of Jesus. Morning may it be a step of moving from sin, of moving from death, of moving from fear, of moving from death, of moving from the evils that were connected to me.
Iwe asubuhi ya kuondoka, iwe asubuhi ya mapambazuko mapya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
May it be a morning of me arising. May it be a morning of new dawn in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Robo sagarage roba mandarakate keriosha. Ndugu mtazamaji, asubuhi yako imekuwa mpya,
My listener, your morning has been new.
na Roho wa Mungu akuatamie,
And may the Holy Spirit of God come upon you and remove emptiness and remove darkness and void in the mighty name of Jesus Christ.
aondoe utupu, aondoe ukiwa, aondoe giza, in the mighty name of Jesus Christ. Kwa unyenyekevu mkubwa ninasema, tulikuwa tunaomba na Roho Mtakatifu.
By so much humility I say, we were praying with the Holy Spirit.
Na sema maneno haya kabla hujaanza kufanya chochote asubuhi ya leo.
Say these words before you start doing anything this morning.
Karibu Roho Mtakatifu.
Welcome, Holy Spirit.
Morning Holy Spirit.
Habari ya asubuhi Roho Mtakatifu. Habari ya asubuhi Mungu Roho.
Good morning, Holy Spirit.
Ninakusalimu na kusarenda kwako.
I greet you, I greet you, Holy Spirit.
Nachukua msalaba na kumwishia Yesu.
I take the cross and live for you, Jesus.
Nachukua kuuawa ndani ya mwili wangu ili uzima wa Yesu Kristo uzidishwe ndani yangu.
I take your crucifixion in my body so that your life may be manifested in me.
Roho wa Mungu uwe huru na mimi, kwa sababu sio mimi naishi, bali Kristo ndani yangu.
May your Holy Spirit be free with me, because I'm not the one who lives, but it's Christ in me.
Nenda nami ukanifanikishe katika kila ninachokifanya, maana umesema utatia maji ya baraka kwa kila aliye na kiu.
Go with me. Prosper me in everything that I do, because you have said you will pour water of blessings to everyone.
Tia ndani yangu, tia ndani ya mipaka ya maisha yangu.
Pour it over my life, over the boundaries of my life.
Amen.
Amen.
Nimebarikiwa na laana imeondolewa.
I am blessed. And the curse is removed.
Uchawi hauko juu yangu
Witchcraft is no longer over me.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen. DL Njeni, mbinguni duniani. Fuatilia maombi mengine. Mungu akubariki sana.